Program yetu tunajua ya kwamba mwaka huu ni mwaka, mwezi huu ni mwezi wetu wa maombi, maombi ambayo tutaanza siku ya kesho. And in our program mwezi huu tunasoma kuhusu maombi, prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatamani kufunza hii prayer in the simplest way possible, ile njia rahisi kabisa, ile ambayo tutaelewa. Kwa hivyo tusi expect mambo ambayo itakuwa complicated. Nitafunza in the simplest way ambayo kila mmoja wetu tutaweza kuelewa, na ili wakati tunaingia katika siku za maombi, 21 days of prayer and fasting, tuingie tukijua tunaingia kufanya nini. Najua ya kwamba kila mmoja wetu huwa tunaomba. Najua tumeomba kwa miaka mingi, lakini pia si vibaya kujifunza na kujikumbusha maombi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati katika kanisa na katika mikutano utapata ya kwamba kama kuna mkutano ambao unakuwa na watu wachache, ni mkutano wa maombi. Ni ukweli. Kila wakati tukiitana mkutano wa maombi, huo ndio mkutano ambao unakuwa with the smallest, ama it is the smallest meeting in most churches. Na sio hapa kwetu tu, mahali kwingi Baba Ruth, ukiita watu maombi hawakuji. Ukiwaita kuna mbuzi wanajaa. Ni ukweli? Yes. But tunaona ya kwamba maombi or prayer ndio it is the most important tool in a Christian life. Kama kuna kitu ambayo inaweza kutusaidia katika maisha yetu, ama kama kuna kitu ambayo inatubeba katika maisha yetu ni maombi. Mkristo hawezi ishi bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kila mmoja wetu tunapaswa kuomba. Biblia inasema ya kwamba pray without ceasing. Anasema ya kwamba tuombe bila kukoma. Kwa hivyo inatuambia ya kwamba maombi ni jambo ambalo it is a continuous thing. Ni kitu ambayo tunafanya kila wakati. Ni kitu ambayo tunafanya usiku, tunafanya asubuhi, tunafanya mchana. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba we are supposed to pray without ceasing. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuomba bila kukoma. Ambia jirani yako kuomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama Wakristo tunapata ya kwamba tunakuwa na wakati na mambo hiyo ingine yote. We have time for stories. Ni ukweli tuko na wakati wa kukutana, kujuliana hali, mambo mingi, lakini wakati wa kuomba tunakosa. We don't have time for prayer. Lakini tunakumbushwa ya kwamba tunafaa tunatenga wakati wa kuomba. We are supposed to have time for prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka tufungue in the book of Matthew chapter 6 verse 5. Matthew chapter 6 verse 5. Sijui kama kuna mtu ambaye amefika hapo. Matthew chapter 6 verse 5 part A yake inasema hivi: when you pray, mnaposali. Fikisha tu hapo, hata usiende mahali pengine. When you do what? When you pray. Hapa ni Yesu wakati wanafunzi wake walimwambia wafunze jinsi ipasavyo kuomba, na anawaambia ya kwamba when you pray, wakati unafanya nini? Unaomba, unaposali. Hakuwaambia kama utaomba. Tuko pamoja? Hakuwaambia kama utafanya nini, kama utaomba, but he is telling them when you pray. Kwa hivyo alikuwa anawaambia ya kwamba inawapasa kufanya nini? Kuomba. Kwa hivyo wakati mnaomba mfanye hivi, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba katika maisha ya Wakristo ni lazima watu waombe. Kwa hivyo haku create room kuambia ya kwamba wakati mnataka kuomba, wakati unajisikia kuomba or If you pray, lakini anawaambia ya kwamba when you pray. Kwa hivyo tunasema ya kwamba prayer is not a choice. Eh? Hauchagui kuomba. Kama wewe ni Mkristo, inakupasa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati inatupasa kuomba, because the only way ama njia ambayo tunaweza kucommunicate na Mungu ni kupitia kwa maombi. Ama kuna njia ingine tunaweza ongea na Mungu? Hakuna njia ingine ambayo tunaweza ongea na Mungu, but we can only talk to God through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia in the book of Genesis, tukiangalia in the book of Genesis, wakati when God created heaven and earth, Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliumba mbingu na dunia na vitu vyote ambavyo vilikuwa katika dunia, Biblia inasema ya kwamba hapo Mungu akaumba mwanadamu. Si tunajua hiyo story? Na Biblia inasema ya kwamba he gave him dominion over the earth. Akapatia mwanadamu mamlaka ya kutawala wapi? Duniani. He gave them dominion. So tunaona ya kwamba Mungu akapatia mwanadamu authority over the earth. Ni ukweli. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu anaheshimu neno lake. Is that true? Nataka tupelekane vizuri kutoka Genesis. Mungu anaheshimu neno lake. Na hapa ameumba binadamu ama mwanadamu, na amemwambia ya kwamba nimekupatia dominion ama nimekupatia authority to rule over the earth. Ni ukweli. Na akamwacha na akamwambia samaki, the plants, kila kitu ambacho kiko duniani, it is under your authority. Bwana Yesu asifiwe. So what does prayer do? Wakati tunaomba Mungu, God's authority in heaven is released on earth through prayer. Ya kwamba ili Mungu akaingilie mambo ya duniani. Tunashikana? Rose, umeniangalia kwa serious. Ili Mungu akaingilie mambo ya duniani, anaingilia kupitia kwetu kumwambia ama kumruhusu aingilie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yale mambo ambayo tunataka anajua hata kabla tuombe. Kwa nini tuombe? Ama Biblia isemi hivyo? Ya kwamba kama wewe uko mgonjwa, si Mungu anajua uko mgonjwa? Rose, kwa nini uombe?
Ndio nimruhusu.
Very good. Ndio mruhusu aje akaweza kufanya nini? Kukuponya. Lakini anajua wewe ni mgonjwa, anajua hauna school fees, anajua una mahitaji. But the only way that you can allow God to come and take over in your life is through prayer. Kwa sababu aliacha mwanadamu to have dominion over the earth. And the Bible says that God respects his word. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu anafanya nini? Anaheshimu neno lake. Aliacha mwanadamu akamwambia dominate the earth. Kwa hivyo hakuna wakati atakuja tu aingilie kama sisi kama wanadamu hatujamruhusu. Na njia tu ya kumruhusu akuje ingilia katika hali zetu na katika mambo ambayo tunapitia ni kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. So the moment we go into prayer, we give God permission to interfere in what is happening in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba Mungu akuwa mbinguni haoni tumefinyiliwa na shetani, but until we allow him to come and take over, tutaendelea kufinyiliwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Nataka tusome Psalms 115 verse 16. Psalms 115.
115 verse 16 inasema hivi: Heaven belongs to the Lord alone, but he gave the earth to the human race. Na Kiswahili, mbingu ni mali yake Mwenyezi Mungu, bali dunia amewapa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dunia tumeachwa tutawale, lakini mbinguni ni ya Mungu peke yake. So the only way, nirudie, the only way to allow God to take over in our lives is through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua ya kwamba whatever God says becomes law to him. Kile ambacho Mungu amesema it becomes law, kwa sababu ni yeye amefanya nini? Amesema, na hawezi badilisha kile ambacho amesema. Kwa hivyo kama amesema ya kwamba the man should dominate the earth, imekuwa law, haiwezi badilika. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi badilika. Kwa hivyo ni sisi tuombe ili tumkubalie yeye akuje atawale. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana kwa nini tunaomba? Wakati mwanadamu alitenda dhambi in the Garden of Eden, si tunajua hiyo historia, vile ambavyo alikula tunda na akakuwa separated na Mungu. Ni ukweli. The only way Mungu angefanya ili akakuja kuokoa mwanadamu, lazima angekuja duniani azaliwe kama mwanadamu, ili akaweze kama mwanadamu akaingilie hali za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja. Kwa hivyo Mungu lazima angetafuta vile ambavyo atazaliwa kama mwanadamu so that he can come on earth like a man. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na ndio tunamwona ya kwamba Mariamu akipatikana na kuambiwa ya kwamba atapata nini? Atapata mimba. Kwa hiyo akazaliwa kama mwanadamu, kwa sababu akiwa roho hangeweza kuokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. He could not have interfered with what was happening on earth as a spirit. Tuko pamoja? Kwa hivyo lazima angekuja azaliwe kama mwanadamu. Kwa hivyo hata sisi tukiwa hapa duniani, we have to pray and allow God to interfere in our situations. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mambo ambayo imetulemea, inamaanisha ya kwamba hatuombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani ametufinyilia, inatupasa tuombe. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba inatupasa tufanye nini? Tuombe. So prayer is not a choice, but we are supposed to pray. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu inatupasa tuombe. Kila mmoja wetu inatupasa tuombe. Na nimesema ya kwamba kama kuna mkutano unakuanga na watu wachache katika kanisa, ni mkutano wa maombi. Ukikuja hapa Thursday unapata watu watatu, watano. Watu hawezi patikana. Lakini waambie hiyo siku tunachinja mbuzi, watajaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba ya kwamba mwaka huu kama tunataka tuende na ile theme ambayo tulipatiwa ya kwamba we shall find favor before God and before men, tutafanya hivyo through prayer mpaka tuingie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka ya kwamba tukaamue katika maisha yetu ya kwamba tutaomba. We are going to pray. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa na udhaifu wa maombi kwa sababu tumejua ya kwamba ile njia tu Mungu anaweza kuingilia hali zetu ni kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba Yesu alikuja duniani ili akaweze kutuokoa. And Jesus is a good example of prayer. Na kwa sababu alikuwa duniani, alijua ya kwamba kile tu kinaweza fanya Mungu aingilie hali katika dunia hii ni kupitia kwa maombi, na Yesu aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie in Luke Kama tumewekewa. Biblia inasema ya kwamba one day Jesus was praying in a certain place. When he had finished, one of his disciples said to him, "Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples." Kiswahili inasema siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akisali. Alipomaliza kusali, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, "Bwana, tunakuomba utufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyofunza wanafunzi wake." Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba one day Jesus was praying in a certain place. Uliza jirani yako kama Yesu aliomba, what about you? Kama Yesu aliomba na alikuwa mwana wa Mungu, na wewe je? Eh? Na imagine Yesu, Biblia inasema he was 100% God and he was 100% man. But he only knew ya kwamba ndio Mungu akaweza kuingilia hali ya dunia hii, ilimpasa aombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa mahali fulani akifanya nini? Akiomba. Na wakati alimaliza kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati alimaliza kuomba, wanafunzi wake wakamuomba awafunze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiria wanafunzi wake walikuwa mahali wakiangalia vile ambavyo alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaomba, na wakatamani kujua kuomba, na wanawaambia unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea pamoja na yeye na walikuwa wameona miujiza ambayo Yesu alikuwa anafanya. Ni ukweli. Waliona akifungua watu macho, aliona vipofu wakiona, aliona viziwi wakisikia, waliona mambo mengi, lakini hawakumwambia tufunze kutenda miujiza. Walimwambia teach us how to pray. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walijua ya kwamba tukijua kuomba, hii kazi nyingine inakuwa rahisi. Ambia mwenzako, ukijua kuomba, hii ingine inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alichukua wakati mrefu katika maombi, lakini wakati mfupi na watu wakitenda miujiza. He did not struggle to do miracles. He did not struggle to perform miracles because alichukua wakati wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati Yesu alipata wanafunzi wake walikuwa wameletewa kijana ambaye alikuwa na mapepo na walijaribu kumwombea. Imagine 12 disciples walijaribu. Unaona sasa ndio huyo John anakuja, anasweta, anachoka, anaachia Peter, anasema ni mimi, I'm the rock. Anakuja anaomba, anashindwa. 12 of them wakashindwa kufukuza pepo. Na Yesu anawaambia ya kwamba aina hii haitokangi hivyo tu, inatoka kwa kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuona Yesu wakati alikuja, ilikuwa rahisi kwake, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba alikuwa ametoka mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakutana na shida katika maisha yetu, naomba ya kwamba before tukutane nazo tukuwe tumetoka mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inatuonyesha ya kwamba kama tuko katika dunia hii, we don't have a choice, we have to pray. Unless utuambie unataka kwenda mbinguni. Nani anataka? Tumrelease. Mbinguni ndio hakuna maombi. But as long as we are on this world, inatupasa tuombe. Biblia inasema ya kwamba na tuombe bila kufanya nini? Kukoma. Pray without ceasing. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia in the book of Luke, hiyo tu Luke chapter 6. Nimesema nataka to discuss in the easiest way possible kuhusu maombi. Najua ya kwamba maombi inaweza funzwa in a complicated way, but I chose To do it in the simplest way possible. Luke chapter 6 verse 12 inasema hivi. At that time, Jesus went up a hill to pray and spent the whole night there praying to God. When day came, he called his disciples to him and chose 12. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba na kulipokucha aliwaita nilikuwa nataka kuanza. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha akimuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba before any major event, before Yesu afanye jambo lolote, alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona umuhimu wa maombi. Ni ukweli. Hapa Yesu alikuwa anaenda kuchagua the 12 disciples. Na Biblia inasema ya kwamba alikesha usiku mzima akifanya nini? Akiomba. Alikesha the whole night praying. Kwa sababu alijua ya kwamba ili ajue wale ambao watachagua, he needed prayer. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaomba dakika 5 tunachoka. Na Yesu alikuwa Mungu, and the Bible says that alikesha a whole night praying. Bwana Yesu asifiwe. Inatuonyesha ya kwamba inatupasa kuomba. Mark chapter 1 verse 35. Mark chapter 1. Nataka tuone umuhimu wa maombi. Mark chapter 1 verse 5. Verse 35, sorry. Mark chapter 1 verse 35. Biblia inasema hivi. Very early the next morning, long before daylight, Jesus got up and left the house. He went out of the town to a lonely place where he prayed. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Biblia inatuambia ya kwamba very early in the morning, ya kwamba Yesu hata aliacha wanafunzi wake akaenda peke yake kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunapenda mikutano ya maombi, eh? Ndio tuzame tu huko ndani. But there is a time when we need a personal prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unahitaji kuwa peke yako uombe alone. Praise the name of the Lord. Na Yesu alijua hivyo. Biblia inasema ya kwamba Simon na wengine walienda kumtafuta, alienda wapi? Kwa hivyo alikuwa ametoka akaenda mahali ili akaombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anatuonyesha umuhimu wa maombi. Before afanye jambo lolote alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. He used to pray. Na narudia, Biblia inasema ya kwamba inatupasa tuombe. Kanisa inatupasa tuombe. Kama mwaka huu hatujui utakuwa namna gani, but we need to pray. Bwana Yesu asifiwe. We need to pray. Kila mmoja wetu inakupasa uombe. Na tumesema ya kwamba through prayer is the only way we can allow God to interfere in our lives. It is only through prayer ambayo tunamkubalia Yesu ama tunamkubalia Mungu akaweza kuingilia katika hali zetu. Kama utaomba, tutaendelea kukaa tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maombi ni ya muhimu. Tunamwona Yesu in John 6:11. Before he fed the 5,000, he prayed. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Before apatie wale watu mikate, alifanya nini? Aliomba.
Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu akienda Gethsemane. Alienda Gethsemane kufanya nini? Siwasikii. Kuomba. Alikuwa anajua ya kwamba he will be crucified na ataenda kwa msalaba, but aliona ni muhimu na hitaji neema, akaenda Gethsemane kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata kama tutakutana na hali ngumu katika maisha yetu, inatupasa kuomba. Kama Yesu aliomba Titus, inakupasa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoanza mwezi wa maombi, ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia kuomba. Tusikuwe watu ambao wanasukumwa katika maombi. Lazima tusukume na kaworship ndio ianze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiomba dakika 5 tumechoka, Ruth ongoza worship ingine, tufue na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kubadilika. Sio lazima ukuwe na kiongozi wa kukuongoza katika maombi. But you must purpose in your heart to pray. Lazima uamue katika moyo wako ya kwamba mwaka huu ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tunaona Yesu akitoka mahali ambapo kuna watu, anaenda peke yake ili akaweze kuomba. I don't know how many times tunakuwa na our personal time to pray. Wengine wetu tunangojea mkutano, tunangojea Jumapili ili tukaweze kuomba. Na si Bwana akaweza kutusaidia mwaka huu so that we can purpose to pray. Na ili Mungu akaweza kubadilisha maisha yetu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba tukiomba mambo itakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu aliweza kufanya miracles. He was able to perform miracles because kila wakati alitoka mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alienda kwa kina Lazaro, before aite Lazaro from the tomb, Biblia inasema ya kwamba ninajua ya kwamba baba yangu huu unanisikia na hata sasa utanisikia. He prayed. Bwana Yesu asifiwe. He prayed. There is nothing that will happen in our lives without prayer. Tunakubaliana hiyo ya kwamba hakuna kitu ambayo tu itafanyika katika maisha yetu kama hatutaomba. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii mwaka tuamue ya kwamba we will have a personal prayer life, ya kwamba tutatenga wakati wa kuomba kila wakati na kila mwaka, na mara kwa mara tunasemanga ya kwamba tuko na maombi, tuko na prayer and fasting, tunaanza kesho 21 days. Na nikaambia bishop wakati huu hatutaambia watu wachukue siku, kwa sababu Ruth, ukichukua Tuesday utangojea mpaka Tuesday, na wakati mwingine hiyo Tuesday unasahau kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So we decided from the first day to the 21st day you have to pray. Ya kwamba kila mmoja wetu tunaomba kila siku. Hakuna ati Mrs. Alangi unangojea Wednesday. Sasa sisi tunakuombea Monday na Tuesday, unaomba Wednesday, tunakuombea Thursday, Friday, Saturday, Mondays. Bwana Yesu asifiwe. Because we have to pray. Ile mchezo ambayo tuko nayo ya maombi lazima iishe. Praise the name of the Lord. Lazima tuinuke katika maombi. Kama tunataka revival, we have to pray. Kama tunataka Mungu aingilie maisha yetu, inatupasa tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tulikuwa hapa saa 3? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tulikuwa hapa saa 3? Ni wangapi tulikuwa hapa saa 3? Wenye tumeanza maombi hapa bila microphone, Bwana asifiwe. Kanisa waangalieni. Inatupasa tuombe.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba hata Yesu aliamka mapema akaenda maombi. Prayer is personal. Maombi inafaa kuwa a personal thing, si kitu ambayo tunasukumiwa kufanya. Yaani bishop lazima asimame hapa, tuombe, tuamke, tuinue mikono yetu, tumwambie Bwana jambo. You know that you are supposed to pray. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu tunajua ya kwamba inatupasa tuombe. Inapasa ya kwamba kama umekuja kwa ibada, you know that you are supposed to pray. Whether kuna kiongozi anatuongoza, it is for you. You are here to pray. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba ya kwamba mwaka huu Bwana akaweze kutusaidia. First Thessalonians 5:17. First Thessalonians 5:17. Sijui kama tumewekewa. Tusome sisi wote.
Ombeni bila kukoma.
Nimesikia mtu mmoja mwenye anasoma.
Ombeni bila kukoma.
Ni kama Kiswahili ni ngumu. Tusome na Kizungu. Pray continuously. Kwa hivyo imetuambia tunaomba mwaka, tunaomba 31st. Si ndio? Tunaomba December 31st, tunaachia maombi hivyo hapo. Ndio Biblia imetuambia? Hapana. Imesema ya kwamba tuombe bila kukoma. That we should pray without ceasing at all times. Tunapaswa kuomba. Na nimesema ya kwamba wale ambao hawakuwa tukianza, that we have time for everything else, but we don't have time for prayer. Ni ukweli? Hata tukitoka ibada, story pale nje zitakuwa mingi, lakini ibada ikikawia tunaangalia saa. Ni ukweli? Lucy, umeniangalia kwa serious? We have time for everything else, but when it comes to prayer, hatuna wakati wa maombi. Kila wakati tunaonanga na hiyo maombi imekaa, tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Na si Bwana akaweza kutusaidia mwaka huu ya kwamba tukaweze kubadilika na tukajua ya kwamba inatupasa tuombe. I've said that prayer is not a choice. Hatujaamua tuchague either kama tutaomba ama hatutaomba. Biblia inasema ya kwamba inatupasa tufanye nini? Tuombe. Ambia jirani yako, you don't have a choice. Na usituambie tukuombee tafadhali. Jiombee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaride kwa maombi ya wengine. Bwana asifiwe sana, naomba kanisa mniombee. Take your time and pray. Imekuwa ngumu, ni injili ya mwaka mpya. Chukua wakati, jiombee. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, naomba uniombee. Na sio vibaya. Biblia inasema ya kwamba kama tuko wagonjwa na tuwaite wazee wa kanisa, lakini haisemi ya kwamba tusijiombee. Bwana Yesu asifiwe. Guza jirani yako mwambie jiombee. Unajua hata mapepo ingine itaenda ukijiombea, kwa sababu wewe ndio unajua ni wapi umefungwa, wewe ndio unaelewa shida zako. I might not understand your problem the way you understand it. Ni ukweli. Naweza kosa kuelewa shida yako vile ambavyo unafanya nini, unaielewa. But when you take time and pray. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba Hana alikuwa anaenda Shilo kila wakati. But kuna wakati ilifika akasema hapana, this is too much. Na Biblia inasema ya kwamba hakuenda kuambia the priest ati nataka uniombee nipate mtoto. Praise the name of the Lord. The Bible says that she poured her heart Kwa pamoja. Hata wewe Mungu anafanya nini? Anakusikia. The Bible says that Hannah poured her heart before the Lord. Kwa hivyo hata Eli hakujua Hannah anaombea nini, hakujua Hannah ni nini hiyo inamsumbua. Na Biblia inasema ya kwamba Eli anaona ni kama mwanamke ambaye alikuwa amekunywa ama ambaye alikuwa mlevi, a woman that was drunk. But Hannah anamwambia ya kwamba I'm not drunk, but what I'm doing, I'm pouring my heart before the Lord. And it is my prayer that 2026 we will have people who will literally pour out their hearts before God. Hebu imagine Hannah alikuwa anaomba aje mpaka yeye anafikiria wewe ni mlevi. Sijaiona mtu ameomba hapa tukafikiria ni mlevi, by the way. But you can imagine the intensity of that prayer and the pain ambayo Hannah alikuwa nayo mpaka Eli akafikiria huyu mtu lazima akuwa alikunywa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako lazima tuombe. 2026 lazima tuombe by force. Na niliamua hata nikikuja hapa nipate niko peke yangu nitaanza service. With microphone or with no microphone, we have to pray. Kwa sababu hatutafungulia shetani mwanya. Bwana Yesu asifiwe. We are not going to give excuses. We have to pray. Biblia imetuambia ya kwamba inatupasa tufanye nini? Tuombe. Ama tutasema Mungu anajua yale ambayo tunapitia. Ni kweli anajua. Ni kweli anatujua vyema. But in Genesis, Biblia imetuambia ya kwamba and he gave man dominion over the earth. Bwana Yesu asifiwe. So we must allow him to interfere here. Lazima umkubalie. Anajua wewe ni mgonjwa, but maybe you are comfortable. Sasa bana niingilie mambo yako. Si lazima tumkubalie akaweze kuingilia kati. Na the only way ya kumkubalia is through what? Prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako kutoka kesho tunaomba. Hebu muangalie uone kama hiyo inaingia vizuri, ama ameshika vizuri, ama anakuangalia na njia ingine maombi tena. Eh? Mwambie lazima tuombe. We have to pray. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka iingie in our system. Maombi iingie in our system ya kwamba kila kitu yenye tunafanya maombi. Yesu alienda kupatia watu mikate, maombi. Akienda kuponya kipofu, maombi. Bwana Yesu asifiwe. Akienda akijua ya kwamba he is going to face the cross, he does what? He prays. Bwana Yesu asifiwe. So inatupasa tuombe. Na leo nilikuwa nataka kuwaonyesha kama Yesu aliomba, je wewe? Na tulisema ya kwamba he was 100% God. Lakini alifanya nini? Na wewe ambaye uko 100% man, hautaki kuomba, Bwana akaweze kutusaidia ya kwamba mwaka huu we are starting this year on a higher gear. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe utabaki, utabaki peke yako. Sisi tunasonga tukisonga. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tukienda. We are starting on a very high, high gear. Ya kwamba hakuna mtu tutangojea. Tukisema tunaanza maombi saa 3, whether kuna praise and worship, whether kuna microphone, whether hakuna, tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. And let us purpose in our hearts to pray. And don't allow anyone to drag you behind. Bwana Yesu asifiwe. Usikubalie mtu yoyote akuvuta nyuma. Decide that this year I'm going to pray. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu tunapoalika praise and worship.
Jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya kunena nasi Mfalme. Naomba ya kwamba Bwana ukaweze kutusaidia hata wakati we purpose that we are going to pray. Tunaomba ya kwamba Bwana ukaweze kutusaidia vile ambavyo wanafunzi wako walikuambia ya kwamba ukawafunze jinsi ya kuomba. Tunaomba ya kwamba hata nasi ukatupatie neema, hata nasi Bwana ukatufunze njia ya kuomba. Mfalme, pokea sifa, utukufu na heshima. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, tunaomba neema yako ikatutoshe. Tunaomba ya kwamba Bwana ukawe pamoja nasi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala na kutamalaki katika ibada ya siku ya leo. Wote ambao watahusika mahali hapa kwa sababu ya kuongoza ibada ya siku ya leo, tunaomba ya kuwa Bwana ukawasaidie. Tunaombea neema yako, tunaombea mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.